Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. So wanaume, ukitaka kukua mtu ambaye una perform pale kwa bed mpaka demu yako anakuheshimu siku zote, sio eti mwanzo mwanzo unakuwa uko very good and hard working pale kwa nonu ama kwa bed, alafu after some time unaanza kusema ati nimezoea. Haifai umzoee, inafaa ukuwe una create, yani unamfanya anakuwa mtu ambaye anazidiwa na mapenzi, anapata kutoshelezwa kila wakati ambapo anahitaji kupigwa kuni. Lakini kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Mazee, kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Kama uko na swali tafadhali andika hapo kwa comment section, na pia kuna namba yangu ambayo iko hapo kwa description, ukiwa unataka kunitumia WhatsApp ama kuchat na mimi privately, I'll be available for you. Now, unajua wanaume kwa saa hii tunakula vyakula ambavyo havileti energy kwa mwili na vinatufanya tunakuwa tuko very weak day in day out, tunakuwa tuna grow tukiwa tunapata kukua very very weak, and these are the some of the reasons zenye inatufanya tunakuwa tuko weak pale kwa bed na tunakosa kuperform. Na unajua the moment unakosa kuperform, basi hapo ndio kisirani, madharau, chuki na vita ambavyo haviwezi isha pale kwa nyumba, because haumtoshelezi mke wako, demu yako, manzi yako, bibi yako, kwa jina lolote lile ambalo utataka kumuita. Unacheki, ulikuwa unadinya demu, ulikuwa unamdinya wife fiti, lakini the more miaka zinasonga, the more unapata unakuwa weak. Alafu wewe unaanza kujiambia ati ni uzee, unazeeka. Mtu 50, 40, 30. Sasa wewe uko 55, uko 45, unasema hapa umezeeka. Si kuzeeka bro, ni kukula vibaya. Yes, kukua kwa lifestyle ambayo inatu weaken our bodies. So let's get into the reasons to why miili zetu zinakuwa ziko dhaifu, tunakuwa tuko weak pale kwa bed. Number one, smoking. As you know, smoking huwa inajaza kifua, inakuzuia wewe mwanaume kupumua vizuri wakati mnapigana kuni, huwezi ukapumua vizuri. Number two, using condom excessively. Na hii ninazungumzia wale wanaume ambao wako na different partners, ama uko na partner ambaye hauamini, mmekataa kwenda kupimana muweze kujua status zenu, ama kwa kutoaminiana, so inakufanya wewe mwanaume unatumia condom kila wakati. Hivi ndio vile iko. The more unatumia condom, the weaker it makes you, because hebu jiulize, kuna yale mafuta huwa yanakuwa ndani ya condom wakati unavaa. Hayo mafuta huwa yanaenda wapi? Exactly, your guess is as good as mine. Unaivuta ndani, unacheki wakati unadinyana bila condom, kuna ile fluid ambayo unavuta ndani kutoka kwa mwanamke. Ndio maana unahisi utamu zaidi wakati unadinyana bila condom, because kuna ile fluid unavuruta kutoka kwa mwanamke na kuna ile ambayo una release ukimpatia, anasikia utamu, unahisi utamu. So wakati unadinyana ukiwa umevaa condom, ile fluid, ile oil, ile mafuta inakuingia ndani, na hiyo mafuta imetengenezwa for preservation ya condom. The more you use condom, the weaker it makes you, because hiyo mafuta inazidi ikiingia ndani yako kila wakati unadinyana. Ndio maana unakuwa advised every time ukishapigana kuni, nenda kakojoe. Number 3, too much dry gin alcohol. Now when I say dry gin alcohol, kuna wale wenye wameelewa, ninamaanisha hivi: makali, pombe ambazo zinaumiza maini ama kinywaji ambacho kinaumiza maini, kinaumiza mwili, spirits, wines and spirits. Unapata unakunywa spirits zingine wewe mwenyewe unakunja sura na unakunywa na mwili wako inaifanyaje? Exactly. Number 4, staying long without sex. Kukaa muda mrefu bila kudinyana pia hiyo inaweza sababisha ukawa mtu weak pale kwa bed. Number 5, staying long without exercise. Now, kupigana kuni ni exercise kivyake. So ukikaa muda mrefu bila kupigana kuni, unajizuia kupata exercise ambayo ungepata wakati unapigana kuni. Na pia unaweza uka indulge in exercise ambazo ziko physical apart from kupigana kuni, zitakufanya unabaki kukuwa fit and ready kuchapa demu kuni aweze kuridhika. Number 6, wearing tight underwears. Hii ni kitu ambayo nimeongelelea kwa muda mrefu, sitaki kuzidi kuisema, ila nimekutajia tu. Najua kuna mtu atauliza hapo kwa comment section kama uje ama uelewi tight underwears zinaleta madhara gani, andika hapo kwa comment section, nitaweza kukuelezea. Number 7, wearing tight jeans. Number 8, doing dry masturbation. Nikisema doing dry masturbation ina maana hii: kutumia mate, kutumia mafuta ambazo ziko na kemikali na kutumia mkono kavu itakufanya utakuwa weak kwa kupigana kuni. Hiyo ndio sababu unasikia wanasema masturbation ni mbaya, masturbation ni mbaya, lakini hawakuambii ni nini ambacho kinakufanya inaifanya inasikika kukuwa mbaya. So nimekuelezea. Number 9, staying in a toxic relationship can make you weak in bed because of the psychological torture. Number 10, stop drinking sodas, artificial juice. Wale wanaume wa kukunywa soda, wale wanaume wa kukunywa majuice, masukari sukari tu unataka kulamba kukula sweets. If it's a must kunywa soda, kunywa soda, pitisha na jaza na maji. Number 11, foods cooked with coconut. Sasa hii ni ile chakula ya wana Mombasa, vyakula vya nazi, maharagwe ya nazi, sijui nini ya nazi, kila kitu cha nazi. Nazi inakufanya unakuwa mdhaifu kwa mwili, inakufanya unanona, lakini unakuwa uko weak. Number 12, eating foods with artificial spices. Hizo ni Royco na samples kama hizo. Number 13, eating foods with lots of fat. Mwanaume unataka urambe mafuta badala ya kukula mboga. Umenielewa? Number 14, punguza kitambi, obesity. The bigger the obesity, the smaller the kuni and the weaker you become. Number 5, peaceful environment. Usipopata peace in your mind, then you will be disturbed psychologically and you will be disturbed emotionally, and that means hautakuwa na feelings za kuchapana kuni. Number 16, sorry. Don't eat and immediately start having sex or making love. This is the biggest mistake wanaume wengi wanafanya, wanawake wengi wanafanya. Unapata msee unakula immediately baada ya chakula umemaliza ya mwisho hivi, unateremsha maji immediately, huyo umeingia unaanza kudinyana. Biggest mistake. Alafu ingine, umekula excessively and you want to perform pale kwa bed, haiwezi make. In fact, you will get tired so easily, so fast, na utamwaga in 2 seconds. So the best thing ni kula an hour before kudinyana, ama hata 2 hours before, na pia kula chakula kiasi, kwa sababu mwili inahitaji energy, true, but mwili hauhitaji excessive food kwa tumbo, because hiyo tumbo inafaa ikuwe ina perform pale kwa bed. Number 17, stop using drugs. 18, try getting enough sleep. 19, don't enter into a smelly pussy. Kuma ambayo inanuka haiwezi kakuletea shangwe. Utasimamisha harufu mbaya inakufanya unaangusha kuni, inakufanya unaanza kukua emotionally, psychologically tortured, na hiyo itakuwa inakufanya kila wakati ukifikiria kumdinya demu yako unaogopa. Number 20, treat any STDs if there's any. Number 21, stop eating junkies, fast foods. Wanaume wengi wako na tabia ya kuingia hotelini, hawataki kuenda kwa nyumba kupika chakula. Vyakula vimejaa Royco, artificial spices, mafuta, vitu ambavyo vinakufanya unakuwa uko very weak, fast foods, kwa sababu uko na haraka. And number 22, kusugua sufuria na steel wire. If mwanaume unanitazama na mke wako, demu yako, wewe mwenyewe huwa unatumia kitu kinaitwa steel wire kusugua sufuria. Kuna tule tu waya tudogo tudogo tunabaki kwa sufuria, so kila siku unakula unajitia sumu kwa mwili, na hivyo ndio unapata inakufanya kiuno kinakuwa kiko weak bila ya wewe kutambua kuwa umejaza sumu kwa mwili. Sijui kama nimeweza kucommunicate. Ukifanya hayo mambo ambayo nimekuambia, I'm telling you, no matter your age, you'll be the best performer pale kwa bed. Hata wife yako, demu yako ataogopa, atashtuka na atafurahia kwa sababu she's getting what she has been missing. You are really making her feel like a real woman. Every woman wants to feel like a real woman. And how will you make her feel like a real woman? By satisfying her, by making her reach climax, cloud nine, orgasm. That is the only way you will make your woman feel like a real woman. Don't ever lie to yourself that buying her expensive things, taking her to fancy hotels, Expensive places. Buying her a car will make her feel like a real woman. No, you not satisfying her, you make her feel less of a woman. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? See you in my next video.